Na leo kijue chanzo cha uhasama kati ya Israel na Palestina. Mgogoro umekuwepo kwa miongo kadhaa hadi sasa, na huku maelfu ya Waisraeli na Wapalestina wakiendelea kupoteza maisha. Chanzo chake kinatajwa hata katika vitabu vitakatifu vya Mungu. Juhudi za kuusuluhisha mgogoro huu zimekuwa zikigonga mwamba mara kwa mara, Israeli yenyewe ikipewa nguvu na Marekani. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na mimi ni Amin Likonde. Israel inatajwa kuwa taifa la Mungu. Vitabu vya dini hususan Biblia vinanukuliwa mara kadhaa vikieleza kwamba Israeli ni taifa takatifu na limeinuliwa kuliko mataifa yote. Biblia hii inaeleza kwamba Israeli ni nchi ya ahadi ambayo Ibrahim baba wa imani aliahidiwa na Mungu kwa ajili ya uzao wake. Miongoni mwa migogoro mikubwa iliyodumu kwa miaka mingi duniani na kusababisha vifo vingi ni ule kati ya Israeli na Palestina. Inakadiriwa kwamba tangu kuanza kwake mpaka leo zaidi ya Wapalestina 91,105 na Waisraeli 24,969 wamepoteza maisha. Na hizo ni takwimu za kuanzia mwaka 1860 hadi leo hii. Ingawa idadi imekuwa ikibadilika kila kukicha kutokana na machafuko yanayoendelea baina ya pande hizo mbili. Kuna kipindi mgogoro huu hupoa na kutulia kabisa, na hakika kuna kipindi machafuko makubwa huibuka na kusababisha umwagaji wa damu ule usio wa kifani, kama ilivyotokea katika siku za hivi karibuni. Na pengine una shauku kubwa sana ya kutaka kujua eti ni kwa nini Israeli na Palestina wanagombana katika mapigano yasiyo na kikomo, na nini hasa kilichosababisha uhasama kati ya nchi hizo mbili? Mabwana hawa wanagombea nini hasa? Na kwa nini bwana we inakuwa vigumu kufikia makubaliano ya kudumu yale ya kumaliza mgogoro huu? Basi nakusihi kuungana nami katika makala hii tukiangazia na kufuatilia kwa kina chanzo cha mgogoro huu. Mgogoro kati ya Israeli na Palestina umekuwepo kwa miongo kadhaa sasa, na huku suala la umiliki wa ardhi ndio limetajwa kuwa ndio sababu kubwa ya uhasama huo uliopo baina ya pande hizo mbili. Ni mzozo uliokuwepo kwa takribani miaka 100 sasa, na huku Uingereza ilichukua na kudhibiti eneo linalojulikana kama Palestina baada ya mtawala wa eneo hilo la Mashariki ya Kati Mfalme Ottoman kushindwa katika vita ya dunia vya kwanza. Ardhi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Wayahudi walio wachache na Waarabu walio wengi. Uhasama baina ya makundi hayo mawili ulianza wakati jamii ya kimataifa ilipoipatia Uingereza lile jukumu la kuwapatia makazi ya Wayahudi katika eneo la Wapalestina. Kwa upande wa Wayahudi, eneo hilo lilikuwa la mababu zao, lakini Waarabu wa Palestina pia nao walidai kumiliki ardhi hiyo, na hivyo basi wakapinga mpango huo. Kati ya mwaka 1920 na miaka ya 40, idadi ya Wayahudi iliyowasili katika eneo hilo iliongezeka, huku wengi wakitoroka kuuawa barani Ulaya na kutafuta eneo la kuishi baada ya mauaji ya Holocaust ya vita kuu ya pili ya dunia, yani Second World War. Ghasia kati ya Wayahudi na Waarabu na dhidi ya utawala wa Uingereza ziliongezeka, na mnamo mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipiga kura kwa Palestina kugawanywa kati ya mataifa ya Wayahudi na wale wa Palestina, huku mji wa Jerusalemu ukiwa mji wa kimataifa. Mpango huo ulikubaliwa na Wayahudi lakini ukakataliwa na Waarabu, na kwa hakika haukutekelezwa kabisa. Mnamo mwaka 1984, baada ya kushindwa kutatua mzozo huo, Watawala wa Uingereza waliondoka na viongozi wa Kiyahudi na kisha wakatangaza uanzishwaji wa taifa la Israel. Wanajeshi kutoka mataifa jirani ya Kiarabu walivamia. Mamia ya maelfu ya raia wa Kipalestina walitoroka ama kulazimishwa kutoka katika makazi yao kwa kile walichokiita Al-Nakba au janga. Wakati vita ilipoisha mwaka uliofuata, Israeli ilikuwa ikidhibiti eneo kubwa, na huku Jordan iliteka ardhi iliyojulikana baadaye kama West Bank, huku Misri ikilinyakua eneo la Gaza. Jerusalem iligawanywa kati ya wanajeshi wa Israeli waliopo magharibi na wanajeshi wa Jordan wale waliopo mashariki. Kwa kuwa hakukuwepo kwa mkataba wa amani, basi kila upande ulilaumu upande mwingine. Kulikuwa na vita zaidi ya miongo kadhaa. Katika vita vingine vya mnamo mwaka 1967, Israeli ililiteka eneo la mashariki mwa Jerusalem na lile la ukanda wa magharibi iliyofahamika kama West Bank, pamoja na eneo kubwa la milima ya Golani iliyopo Syria, Gaza na rasi ya Sinai iliyopo Misri. Basi wakimbizi wengi wa Palestina wanaishi katika eneo la Gaza na West Bank pamoja na mataifa jirani ya Jordan, Syria pamoja na Lebanon. Na ifahamike kwamba wao na wajukuu zao hawakuruhusiwa na Israel kurudi katika makazi yao, na Israel inasema kuwa hatua hiyo itazidi nchi hiyo na kutishia uwepo wake kama taifa la Wayahudi. Israeli bado inasalia kulidhibiti eneo la West Bank, na ijapokuwa iliondoka katika ukanda wa Gaza, Umoja wa Mataifa unalitambua eneo hilo kama eneo lililotekwa. Israeli inadai kumiliki Jerusalem kama mji mkuu wa Israel, huku Palestina ikidai kuwa Jerusalem ya Mashariki ndio itakayokuwa mji wake mkuu wa taifa lijalo la Kipalestina. Ni Marekani pekee inayotambua kwamba Jerusalem ni eneo la Israel. Katika kipindi cha miaka takriban 50 iliyopita, Israeli imekuwa ikijenga makazi katika maeneo hayo ambapo takriban raia 600,000 wa Kiyahudi wanaishi. Palestina inasema kuwa makazi hayo ni haramu na kinyume na sheria ya kimataifa na kikwazo cha kuleta amani, lakini Israeli imekana hilo. Kwa sasa Gaza inatawaliwa na kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas, ambalo ndio limekuwa mstari wa mbele kupigana na Israel mara nyingi zaidi. Israeli na Misri wanadhibiti eneo la mpakani la Gaza ili tu kuzuia silaha kusafirishwa hadi kwa wapiganaji wa Hamas. Raia wa Palestina wanaoishi Gaza pamoja na West Bank wanasema kuwa wanateseka kutokana na vitendo vya Israel pamoja na vikwazo vile vilivyowekwa. Israeli nayo inasema kuwa inatekeleza vitendo hivyo ili kujilinda dhidi ya ghasia za Palestina. Kwa takribani kipindi cha miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ghasia katika mpaka wa Gaza na Israel. Raia wa Palestina wamekuwa wakifanya maandamano kila kukicha, wakiwataka wakimbizi kurudi katika makazi yao katika eneo ambalo sasa ni la Israel. Israel inasema kuwa waandamanaji hao wanatumika kama ngao ili kuwashambulia, na huku mamia ya raia wa Palestina wameendelea kuuawa na wanajeshi wa Israel ambao wanasema wanachukua hatua hiyo kujilinda. Kuna masuala kadhaa ambayo Israel na Palestina hawawezi kukubaliana kamwe. Masuala hayo yanashirikisha maswali kama vile ni nini hatima ya wakimbizi wa Palestina, iwapo makazi ya Wayahudi ya West Bank yanafaa kuondolewa au yaachwe, na iwapo wawili hao wanafaa kutumia kwa pamoja mji wa Jerusalem, na pengine kubwa zaidi ni iwapo taifa la Palestina linafaa kuundwa upya pamoja na lile la Israel. Mtazamaji wa Global TV, mazungumzo ya amani yamekuwa yakifanyika kwa zaidi ya miaka 25 sasa, lakini mpaka sasa bwana we, hakuna suluhu ya mzozo huo. Na hicho ndicho chanzo cha uhasama kati ya Israeli na Palestina. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri, hii ni Global TV.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu.
Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.